Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tukupongeze wizara yako na serikali kwa ujumla jinsi ilivyotusaidia sisi machinga kwa hatua tuliyofikia toka tukutane na toka mtupokee kutoka kwenye wizara yako. Mafanikio ni makubwa ndani ya miezi 6 tulionayo kwa sasa. Cha kwanza ni semina mbalimbali ambazo tumezipata kutokana na mafunzo kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na upatikanaji wa ofisi ya machinga, makao makuu ya machinga iliyoko Dodoma, pamoja na ukarabati wake, gharama ya shilingi milioni 280 zilizotumika. Ni jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kingine ni upatikanaji wa fedha za milioni 10 kwa kila mkoa. Hizi zote ni juhudi zako Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wako wa wizara kwa ujumla, mmeweza kutusaidia. Hakika tuipongeze serikali awamu ya 6 imetusaidia kiasi kikubwa kuhakikisha machinga sasa wanasonga mbele. Kingine ni bilioni 45 zilizotolewa kwa ajili ya machinga ambazo zinaenda kuwasaidia machinga ili waweze kujikwamua na ziweze kutengeneza miundombinu ya masoko. Kwa kweli serikali ya awamu ya 5 kupitia wizara yako Mheshimiwa Waziri tunakushukuru sana. Bila wizara hii ya maendeleo ya jamii nafikiri machinga sasa tungekuwa bado kule kule tulikotoka, lakini tunawapongeza sana na tumekupongeza sana Mheshimiwa Waziri, kazi kubwa unayoifanya kuhakikisha makundi haya, makundi ya kina mama, vijana, hasa makundi maalum yaliyoko kwenye wizara yako unayasimamia. Tumeshuhudia katibu wetu mkuu maendeleo ya jamii anavyotusaidia, elimu mbalimbali, semina mbalimbali anazozitoa. Kwa kweli naomba machinga tumpigie makofi Mheshimiwa ambaye tunamuita ni mama yetu, shangazi yetu. Majina yote ni ya kwake. Mheshimiwa Waziri, je, bi mkubwa? Kwa kweli mna majina. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tunawapongeza sana. Ushuhuda uliotolewa na kiongozi wa mkoa wa Tabora nikupongeze sana mimi kwa pekee. Mkoa wa Tabora, ofisi ya mkuu wa mkoa imekuwa karibu sana na machinga. Taarifa nilizonazo, naomba ndugu yangu tufikishie salamu. Tunamsalimia sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Machinga wa Tabora nawapa ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa Waziri, kweli niipongeze chama cha wahasibu kwa kutualika na kututhamini. Leo tuko pamoja na tumeweza kukutanishwa na wewe na kundi hili la machinga ambalo ni kundi kubwa, lakini chama cha wahasibu kimesema kitawasaidia kuwapa mafunzo ya utunzaji wa fedha zao ambazo wao walikuwa na hawana elimu ile, lakini tunategemea kupata elimu. Machinga, ipongezeni taasisi hii. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, walioko mbele hapa mbele yetu kwenye meza ni viongozi wa machinga na machinga wenyewe ambayo wamejumuika kwa mwaliko wa taasisi ya TAA ambayo sasa tunaishukuru sana. Kumbukumbu hizi tutazikumbuka, lakini tuko pamoja na wao na sisi tuko pamoja na wizara. Kweli serikali ya awamu ya 6 imetujali. Asanteni sana.